Alafu kisha tutaendelea. Karibu sana mwenyekiti wa shina.
CCM oye! CCM safi! Kitila oye! Jamani, nashukuru sana. Mimi nina furaha kubwa leo, sina ya kusema zaidi kwamba nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, ulikuja ukatuahidi, lakini leo umetekeleza. Gide tunaamini mbunge tunaye, mbunge tunaye, hatuna mbunge safi. Mheshimiwa, Mungu akubariki, akupe maisha marefu, kazi njema, tunakutakia afya njema. Mungu atuendelee kutujali. Na vile vile Mheshimiwa mwenyekiti wa kata Makuburi, Mheshimiwa Faro, nafikiri juzi tuliongea, ulituchangamkia vizuri, mwenyekiti huna baya, tunakukaribisha sana.
Hana baya mwenyekiti.
Lakini nimkaribishe leo katibu wa kata, mama yetu, mama safi, tukionana tunakunywa soda, hatuna tatizo. Lakini nimkaribishe na mwenezi. Mwenezi uko safi, tumewasiliana katika mchakato huu, umekuja, umetuangalia tunavyoendelea, umetoa pongezi zetu, tunakushukuru, karibu sana. Wakati wowote, muda wowote tunakukaribisha. Tunakushukuru sana. Lakini mwingine mwenyekiti wangu wa tawi, Mheshimiwa Mbambe, nakushukuru sana, karibu, unanipa sapoti, mambo mengi unanifundisha bana, hivi hivi, unanielekeza, ndio ugeni, una shida, una baya mzee. Tunakushukuru sana. Vile vile namshukuru katibu wangu Sada yuko vizuri, naye ananifundisha mambo mengi, ananielekeza, tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo viongozi wangu nawashukuru sana, na mwenezi wetu Mwakipiko, mwenezi uko vizuri naye una baya. CCM safi, mwenyekiti safi. Bana nimsahau mheshimiwa diwani. Mheshimiwa diwani naye karibu sana. Lakini nimsahau mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Kiwinza. Tuna changamoto mbalimbali na sometimes tunapishana kidogo hivi na hivi, lakini ndo tunaenda. Naye mwenyekiti wangu hana baya, mzee wangu Kiwinza. Karibu sana mwenyekiti wa mtaa Mheshimiwa Kiwinza. Lakini nashukuru sana kamati yangu. Kamati yangu ndio inanisapoti, natuma kazi wanaenda wanafanya. Kwa hiyo nawashukuru sana kamati yangu, Mungu awabariki, muendelee kunisapoti kijana wenu, mnifundishe mambo mengi ya changamoto ya chama, ndio kwanza tunaingia. Basi hatuna shida, nashukuru sana. Na kwa nafasi hii nakukaribisha Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Tuanze zoezi. Yeah. 1, 2, 3. Mbunge oye! Haya, tunafungua kitambaa. 1, 2, 3. Mheshimiwa mbunge oye! Asante sana mheshimiwa mbunge. Naomba tukae hapo hapo tutulie, tuchukue picha.
Na hapana idi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Hapana idi mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Hapana ili mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa. Ona hapana ili mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Hapana ili mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
CCM oye! CCM.
Kuja kututembelea, lakini tukipata kivuko tutafika barabara kubwa kwa urahisi na kutufanya wananchi wa shina namba 9 Gide kupata huduma za kijamii kwa njia rahisi. Mheshimiwa Mbunge, tunaomba utusaidie kwa njia yoyote ile ili tuweze kupata kujengewa kivuko, hata ikiwezekana kutuombea kwa wahisani mbalimbali. Tunaomba utusaidie.
Changamsha.
Chama wa tawi hili la Kajima CCM oye! Nisema machache. Moja, ni washukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa ya kuja kuzindua shina namba 9, shina ambalo Katika kata ya Makuburi ndio shina la kwanza kuzindua tangu niwe mbunge, na washukuru sana, na mmelipa heshima ya jina langu ambalo litakuwepo hapo. Katika tawi hili la Kajima nilifanya kampeni hapa, akina mama hapo wamechangamka sana. Jinsi walivyonipokea wakati wa kampeni wamenipokea hivyo hivyo leo. Akina mama hawa hawaboi, hawaboi, asanteni sana. Imenipa moyo sana kwa kweli, imenipa moyo sana kwamba Kajima nina watu, kwa sababu siasa bana, mwanasiasa ni watu. Mwanasiasa ukiwa na watu basi unatembea unajivuna, na nyinyi mmenipa sababu ya kutembea nikiwa na kifua mbele. Ninawashukuru sana, ninawashukuru kwa sababu kwenye chama hiki cha Mapinduzi na katika nchi yetu ya kidemokrasia huwa tuna mzunguko wa uchaguzi. Tumezunguka mwaka huu, tumemaliza uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya China mpaka taifa, na Mheshimiwa Rais wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alisema muosha kuoshwa. Sasa ndugu zetu, nyie mmemaliza kuoshwa, sasa mzunguko unaofuata mnaenda we, mzunguko unaofuata ni ya jamaangu pale, halafu mimi sasa, si ndio hivyo? Sasa mkiona hivi nimefungua na shida, mnanitupa nyie, maana tayari namtaja hapa CCM oye. Ninawashukuru sana. Na la tatu, nataka nimshukuru sana viongozi wetu wa kata hii ya Makuburi, kwa sababu lazima nikiri, unajua wakati wa kampeni mambo huwa ni mengi, unapita sehemu watu akisha kupiga yena yena, basi unamwagika maahadi na kila kitu. Kwa hiyo leo walionikumbusha, unajua mheshimiwa mbunge, wakati wa kampeni ulipoenda Kajima uliahidi nini? Uliahidi ubwabwa. Mimi ukaahidi kufungua shina pale, mpaka leo bado. Sasa wanakumbushia. Nikasema sasa hapa mambo ni mazuri, kwa basi tutekeleze katibu wangu. Kwa hiyo tukashirikiana na katibu na uongozi wetu wa kata, kamati ya siasa. Ninawashukuru sana viongozi hao kwa upendo wao, kwa sababu wangeweza kutulia vile vile, wakaja kunikumbusha mwaka 2025, nikasema mtu wenyewe anaahidiki vitu, alafu ukienda 2025 unaambiwa kwa sababu ya uchaguzi. Ni hatari sana kutekeleza ahadi mwaka wa mwisho. Hawataisikiliza, wanakwambia wapi, siku zote ulikuwa wapi? Sasa wamenisaidia kuwahi 2022 mwaka huu kabla ya Christmas. Atakayesema kutekeleza ahadi hiyo sana lake jambo. Ahadi imetekeleza, sijatekeleza? Sasa mnipigia makofi sasa. Hey. Nawashukuru sana, lakini hiyo sio hoja. Kama nilivyosema, nawashukuru kwa ushirikiano huu ambao tunao. Tuendelee kushirikiana, mimi nipo na nyie wakati wowote, muda wowote tutashirikiana. Na baada ya kuyasema hayo, nimeshapokea risala yenu. Hili la kivuko nilibebe la kwangu, nilisimamie, tuweze kuliona namna ya kulishukia mimi na mheshimiwa diwani. Hili la mwananchi kumwaga maji, mwenyekiti, umefikia wapi? Kwa sababu lipo chini yako hili. Mgumu wake ni nini hasa?
Atafanya matengenezo ya pale, na alimwita injinia moja mzee anakaa huyu anaitwa Mzee Mkini, akaenda akaangalia pale kuplani, akasema jinsi ya kupatengeneza pale ni kuweka mawe, alafu then baadaye hapo ni kuweka nini, kuweka kokoto na simenti ili kwa ajili ya kupadhibiti. Lakini vile vile alikwenda mbali zaidi, akasema kwamba yeye anataka kushirikiana na wananchi wa eneo hili. Wananchi eneo hili hapo watampa ushirikiano. Yeye alikuwa yuko tayari kutengeneza barabara hii pale kwenye kona unaitwa Mchikichini, kumwaga zege mpaka hapa itakapofikia, ili kuondoa hilo tatizo kabisa. Na hapa mimi nilikuja na nilitisha kikao, tulikaa hapa hapa na wananchi wenzangu hapa, nikawaeleza yeye alichokuwa aliomba tu ni msaada wa kupata mchanga na maji, lakini mafundi, simenti, kokoto yeye angeweza kujitolea kwa ajili ya kutengeneza hiyo. Sasa alikuwa amesafiri, hata hivyo alikuwa amerudi, ndio nadhani atalishughulikia.
Nitaongezea, nitampigia simu. Akipokea simu ya mbunge ataongeza kasi, kwa sababu unajua ukijenga nyumba nzuri kama ile usiwe kero kwa wenzako, lazima uwe baraka. Mungu akikujalia ukapata uwezo wa kujenga nyumba nzuri, jenga nyumba nzuri, lakini pia uwe baraka kwa majirani. Kwa hiyo nitaongea naye, nitampigia simu ili tumsisitize Asiwe kero kwa wananchi wenzake, ili wakae kwa amani. Hili tutalifuatilia. Hili la kivuko liachieni, tutalifanyia kazi ili angalau tuone namna ya kulishughulika likamilike. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti wa shina na mwenyekiti wa tawi na mwenyekiti wetu wa kata, mimi mniruhusu kwa sababu wenzenu nitakula kidogo, sitakimbia. Ubaba nitaonja kidogo, alafu mniruhusu nikimbie kwa sababu wenzetu wa City View taka tuwaisha, lakini wamegoma kabisa. Kwa hivyo twende angalau kabla giza halijaisha. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. CCM oye!
Wepesi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhaban dunya wa qina adhabal qabr. Ee Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mbunge wetu, tunakupenda mbunge wetu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwa kila zuri litakalokufikia na kila lilokuwa mbaya Mwenyezi Mungu akuepushe nayo ili tuweze kusonga mbele. CCM oye! Nashukuru mjumbe, nimefurahi sana.
Vijana mpo? Maana katibu wenu anasema viva, nikaona kimya. Viva vijana, viva! Sasa katibu wenu anasema mmekaa kimya. Mwenyekiti wa vijana? Hiyo nimeisikia. Naomba niwatambue wanachama wote wa City View na Kibangu ambao mmechanganyika mmekuja. Tusimame wote kwa pamoja.
Wanachama safi!
Safi! City View oye! Kibangu oye! Asante sana. Tawi la Kibangu. Naomba nifanye utambulisho kwa haraka sana. Naomba nianze kutambua uongozi wa tawi la City View, wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti kutoka City View. Kidumu chama tawala, mwenezi wa tawi. Karibu mwenyekiti.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Karibu katibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala. Naomba nitambue tawi la Kibangu. Mwenezi.
Mambo mnayaona, na kama myaoni basi mnayasikia, na kama hamuyasikii tutatoa maelekezo kwa viongozi wetu wa kiserikali. Ndio profesa ameanza hivi, anafanya vikao vya ndani ili baadaye arudi vikao vya wananchi ili akaeleze. CCM oyee! Basi kwa nafasi yake ameambatana na viongozi wake ama wasaidizi wake kwenye ofisi yake. Tunaye dada yetu kutoka ofisi yake pale, naomba usalimie.
CCM oye!
Lakini ameambatana pia na msaidizi wake Hamisi Abedi Baruani, naomba pia salimia. Ameambatana na mjumbe wa baraza la wazazi wilaya ya Ubungo na mjumbe wa kamati ya utekelezaji, naomba usalimie.
City View oye! Kibangu oye! Mmekaa sana wazazi wangu, nawapenda, tuko pamoja.
CCM oye! Ameambatana na mimi mwenyewe katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Ubungo. Wazee wangu shikamoni, asanteni sana.
CCM oye! Yaani makofi kwa mwenezi wetu wa wilaya. Asante sana mwenezi wangu, asante sana bosi wangu. Mheshimiwa Mbunge, basi baada ya utambulisho wote ambao umetambulishwa na mwenezi wangu wa wilaya ametambulisha, Mheshimiwa Mbunge, ili tawi ndio tawi ambalo tuseme sasa linaongoza kwa watu wote ambao tumewakuta, kwa sababu matawi yote tuliowakuta ambao tumeunganisha walikuwa wako watu 60 ngapi, 45, 50, lakini hapa wako 107.
Sijui labda chache. Tumerusha mikono, turuhusu mikono mitatu kwa niaba. Kwa hiyo utaruhusu mikono hii tuwai. Sikule makoka simeua. Simeua. Tutakutana kwenye majumuisho.
Sasa baadhi yao wameondoka. Makofi kwenu kwa Kibangu na City View. Kibangu oye! City View oye! Asante sana Mheshimiwa Mbunge, kwa heshima hiyo, kwa haraka sana na muda, naomba nimpe katibu wa CCM aendelee na itifaki. Asante sana.
Kata ya Makuburi mpaka hivi sasa tuko hapa, na baada ya hapa tunaenda kwenye vikao vingine. CCM oye! Karibu sana Mheshimiwa Mbunge, sipoteze muda, muda ushaisha. Jamani, ndugu zangu wana Steview, ziara hii ni ya Mheshimiwa Mbunge, amekuja kuongea na nyinyi wana Steview, kama mna kero, mna maoni, lakini pia akaja kuwapongeza nyinyi mliochaguliwa. Mbunge wetu anatupenda, anatusikiliza. Naomba kama mna lolote basi tutaongea naye. CCM oye!
Steview oye! Mbunge Kitila oye! Karibu sana mzee Kitila, mbunge wetu wa jimbo la Ubungo. Karibu sana Steview.
Ikiwa wewe ni kama ni mwana Steviu au mwana Makuburi, maanake sio mara yako ya kwanza hapa, ni nyumbani.
Sahihi.
Karibu sana nyumbani. Sisi wana Steviu, kama ulivyokuwa sio mgeni wa Steviu wa Makuburi, mara kwa mara unakuja, ndio tumesema sana wewe ni mbunge wetu, pia ni kiongozi wetu mahiri na msikivu. Sisi wana Steviu kama tulivyo unavyotuona, tuna changamoto nyingi, na changamoto hizo kwa nilivyokuambia ni mwenyeji na unazijua ni zile zile.
Sawa.
Changamoto ya kwanza, tuna maporomoko ya Mto Gide. Nadhani unajua na kilio chetu cha muda mrefu, wana Steviu hatuna raha.
Inajulikana.
Jambo la pili ni barabara. Tuna changamoto sana ya barabara Mchichani Steviu. Nadhani kila wakati unapita na umeiona kabla kukuchagua na sasa hivi. Jambo la tatu, tuna jengo letu kama ulivyoliona hapa. Kwa kweli hili jengo lipo lina wiring, lakini ujenzi bado haujaisha kama mnavyoliona. Lakini tuna changamoto kidogo ya kifedha. Kwa vile umekuja mbunge wetu, nadhani mgeni karibu, wenyeji wapone.
Wenyeji hapo.
Changamoto yetu sana kubwa. Kwa hiyo nadhani kwa macho naliona, na pia tuna tathmini tulioifanya na tuna risala ambayo tutakukabidhi ambayo ina
Sawa.
ujenzi wote uliopo hapa. Karibu sana, karibu Steviu, mgeni njoo, wenyeji wapone. Nadhani umenielewa kama mbunge wetu. Karibu sana, changamoto zetu zipokee.
Asante.
Nichukue fursa hii kumshukuru mbunge wetu Kitila Mkumbo kwa kutupatia shilingi 300,000 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yetu ya chama ya Kibangu. Aliona, aliguswa na hali halisi ilivyo, kwa hiyo akaamua kutoa mchango wake huo ambao tunamshukuru sana. Asanteni sana.
Mwenyezi Mungu akubariki, ulipotoa ongezee. Asante sana. Naamini hizi baraka za leo mfuko utajaa tele.
Amen.
Lakini kingine, bosi wangu wa wilaya ya Mwenezi, huyu mbunge ni wa kipekee. Pamoja na kwamba mjumbe wa kamati ya siasa, mjumbe wa halmashauri kuu, lakini ni profesa pekee katika mkoa wa Dar es Salaam mbunge.
Hiyo ya 11.
CCM oye! Profesa oye! Prof oye! Karibu mwenyekiti tufungue kikao.
CCM hoye! Wameshaongea sana, jukumu langu ni moja tu, nafungua kikao.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Uchungu wa mwana hasa akina mama. Hao vipi hapo? Jamani tuwe wa kweli, akina baba tuna uchungu wa watoto, lakini akina mama ndo hasa. Kwa hili hata katika kunipokea akina mama ndo walichangamka wanacheza hivi. Akina baba wametulia tu. Kuna mwingine amesema ukiona kuku kwa mganga kaponzwa na rangi yake. Sasa juzi nilikuwa natoka Dodoma, si naenda wapi? Dodoma nakwenda Arusha. Gari zinaandikwa nyuma. Kuna gari moja imeandikwa paka mwenye malengo hamli panya mwenye mimba. Lakini ukitafakari hiyo, lakini uje
Utakuwa umeua kitoweo. Sasa umwache ajifungue ili waongezeke.
sasa acha ajifungie wengi kwamba paka mwenye malengo. Acha kabisa. Jamani, mimi nawashukuru. Niseme machache. Lengo la ziara yangu kwa leo hili ni tawi la sita. Tumeanzia tawi la tulianzia Mwongozo.
Mwongozo.
Kwa hiyo hili ni tawi letu la sita, na kwa kweli kila tulipopita wanachama wetu walikuwa na shauku ya kuzungumza mambo mengi. Ndio maana tumechelewa sana, na nashukuru katibu wetu ameshatuombea msamaha. Na lengo langu lilikuwa ni mambo mawili tu. Kwanza kuwasalimu, lakini pia kuwasalimu viongozi wangu wapya ambao wamechaguliwa katika ngazi za mashina na katika ngazi za matawi. Na kwa sababu hiyo niseme kwenye tawi hili la City View, mwenyekiti Pili oye! Kwenye tawi la Kibangu mwenyekiti Ali Umande oye! Kwa niaba yenu na kwa niaba wenzenu nawapongeza sana kwa kuchaguliwa. Mimi kama mbunge wenu nipo tayari kufanya kazi na nyie, kushirikiana kwa pamoja ili tuendelee kukibeba Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zijazo. Na nimefanya hivyo kwa sababu moja ya ahadi yangu nilipokuwa naomba ubunge Mkiwa na mbunge anayetokana na chama chenu, mnakuwa mmepata mlezi wa chama. Kwa hiyo mkiwa na shida ndogo ndogo na kubwa kubwa, mna sehemu ya kupakimbilia. Kwa hiyo ndio faida ya kuwa na mbunge atokanaye na chama chenu. Ndio maana nikasema ukikuta sehemu kama hivyo wanajenga, kwani kuna wewe na wewe inabidi uweke mkono wako, ndio ulezi wenyewe. Kwa hivyo hapa mimi nilishaweka utaratibu. Nilishaweka utaratibu kwamba kwenye tawi wanapofanya ujenzi mimi nachangia shilingi 500,000. Ndio maana tawi gani Makoka A au B? A tulishachangia. Kibangu niliwapa 300,000 kwa sababu wanafanya ukarabati, hawajengi. Ila pale ambapo wanajenga nilishaweka utaratibu ni shilingi 500,000. Tumeshachangia matawi mengi na hapa mwezi wa kwanza tutawapa 500,000 kwa ajili ya mchango wetu hapa. Kwa hiyo muiandike hiyo ikae hivyo, kwa sababu lazima wanachama wanapojitoa na mbunge na wewe uweke nguvu yako. Sasa kama wewe uweke nguvu, wana sababu gani ya kuwa na mbunge wa chama hicho? Si wangeweza kukaa bila mbunge tu? Hiyo hatuwezi kukubali. Kwa hiyo ni jambo la msingi na niwapongeze sana kwa uamuzi wa kujenga tawi, kwa sababu mnakijengea chama tawala taswira chana kwa wananchi. Sasa kama ni chama tawala ofisi hamna, sasa tofauti yenu na wengine ni nini? Kwa hilo hongereni sana kwa jambo hilo, na mwenyekiti ubarikiwe sana. Tutakuwa pamoja mpaka tawi likamilike. Kabisa kabisa. Mimi nitakuwa nanyi bega kwa bega, hatua kwa hatua mpaka likamilike, tuje tuzindue, muingie hapo mkae kwa amani. Ya pili ambayo tutapata nafasi kubwa kwa hapa, nilipita kwa ajili ya kusikiliza maoni ya wanachama wetu kuhusu mambo mbalimbali ambayo chama na serikali yake kinayafanya katika kutekeleza ilani ya CCM. Wapi tunapatia, wapi tunakosea, wapi pamepungua, tuongeze nguvu wapi, kero ni nini? Ndio ilikuwa lengo. Na tumezungumza, kitabu langu limejaa hili. Kwa hiyo tulikuwa na muda mwingi kule, lakini hapa mwenyekiti, kwa sababu tayari mwenyekiti ameshataja risala, kwa ridhaa yako na kwa ridhaa ya mwenyekiti wetu wa tawi hili na wenzake, niombe turuhusu mikono hii ili tuwawahi na wenzenu kule, kwa sababu pale tulipokuwa Kajima pale tulikuwa tunazindua shina. Sasa pale wametengeneza na ubwabwa. Sasa wakaniambia huwezi kutoka bila kula ubwabwa hapa. Na mimi nilikuwa sila tangu asubuhi. Sasa utakaribisha ubwabwa, utakataa namna gani? Nikamwambia mwenyekiti wangu, bwana wewe sasa kama hawezi kutuvumilia waambie tukutane kwenye majumuisho. Tupo hapa. Kwa tukapiga ubwabwa chap chap, tukapata dua, tukakimbia, tupo hapa. Kwa hiyo sasa nawashukuru sana, Mungu awabariki. Naomba tupate mikono minne. Akina baba wawili na akina mama wawili watawakilisha wenzenu, tutapokea kero zenu, tutazifanyia kazi. Msizungumzie kero ya mfereji kwa sababu tunaifahamu ya city ya mto Gide.
Kwa hiyo tusiseme Gide.
Sasa huyu mwenyekiti wenu wa mtaa ndo wimbo wake, si huyu hapa. Ndo wimbo wake. Tukionana naye kwa message, na nilimwambia hata juzi, siku chache zilizopita, serikali yetu imesaini mkataba na Benki ya Dunia. Mkataba ule ni wa kushughulikia mafuriko yanayosababishwa na mto Msimbazi. Na moja ya mito ambayo imelengwa ni mitatu: mto Gide, mto China na mto mmoja unaitwa mto Ng'ombe. Hii ndio mito, kuna sehemu bado hujakamilika. Kwa hiyo itaendelea kujengwa. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba miradi hii ya Benki ya Dunia huchukua muda. Kwa hivyo tunatarajia imesainiwa, itakwenda, ujenzi utaanza pengine mwakani. Tunatarajia 2023 24 huo umekamilika. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo nimekuwa nikimwambia mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, na naliwaeleza anafuatilia kuliko mnavyofikiria. Nikimuona kwa message, mna mwenyekiti jembe sana kwa maana ya kuchapa kazi katika mtaa wenu. Kwa hilo lipo katika sura hiyo. Kwa hivyo tuliahidi, na mimi nimepigia kelele sana, nimepeleka kwa waziri mkuu, nimepeleka kwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye ndio anasimamia mazingira, lakini tumefikisha kwa mkuu wa nchi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Analijua jambo hili na ndio maana ameruhusu mradi wa Benki ya Dunia uanze ili ushughulikie matatizo haya mafuriko kwa Dar es Salaam, kwa sababu ni changamoto kubwa.
Na kwa kweli ni changamoto ya wabunge mkoa mzima wa Dar es Salaam. Tupo wabunge 10 wa majimbo na hakuna mbunge ambaye hazungumzii mafuriko katika jimbo lake. Tatizo kubwa, tuombe Mungu mradi huu ukamilike. Ahadi zetu ni miaka 3 mpaka mwaka 2025. Tunachoomba ni kwamba jambo hili litatuliwe kabla ya mwaka 2025, kwa sababu katika hali ya kawaida 2025 utakuja kuomba kura Gide kwa lugha ipi? Itakuwa changamoto. Tutanuniana hapa. Tutanuniana hata kama tumekamilisha ofisi, itakuwa ni changamoto. Lakini tukikamilisha la Gide, hata kama mengine bado unaweza kuja hapa kwa kifua mbele na ukaomba kura bila changamoto. Kwa hiyo jambo ninalo mimi hili linanisumbua pengine kuliko nyie, ninalo kwa kiasi kubwa, hasa maeneo mawili haya hapa Gide na sehemu moja kama Kurumula kule Mto China, ni changamoto kubwa sana.